Mwanafahari, tukiendelea kusimuliwa juu ya zana mbalimbali na sanaa ambazo zilizokuwa zikitumiwa na makabila mbalimbali. Leo tuzungumzie zeze. Zeze ni moja kati ya burudani ambazo zinatumika hadi hivi leo kupitia maboresho mbalimbali ambayo yaliyofanyika. Kuna namna tofauti ambazo kuna aina mbalimbali za zeze. Sasa leo tuzungumzie zeze la kiasili ambalo hutumika katika kuburudisha, lina siri gani hasa?
Kama limba hili, sawa. Hii limba ni burudani ya kizazi cha nyuma ya babu zetu. Ilikuwa ina maana akiwa ina maana katulia yuko nyumbani, anaweza kaa mfano kakaa kwenye mti pembeni akaa anapiga, labda mama anapika yeye akaa naye anapiga pale anaburudika, anaweza akaa na safari yani yenye urefu tuseme wa kilomita labda 50. Akiwa anatembea anapiga, inaweza kumrahisisha akajikuta ina maana kafika haraka sana bila kuchoka. Ndo ilikuwa burudani ya wazee wetu. Ukija kuna limba, kuna zeze hili. Mazeze ilikuwa unamkuta ina maana unaweza kukuta mpigaji anapiga, ina maana wakati mwingine zeze kama hili inamfanya mpaka anapata mke. Mwanamke anapenda mziki huu, atamfuatilia mpaka anapokwenda, yeye yuko mbele, mwanaume yuko mbele na mziki, mwanamke yuko nyuma. Lakini siku ya siku anakuja geuka, anakuta kuna mtu kamfuatilia. Na walikuwa wanaoa sana kupitia miziki kama hii. Kwa hiyo ni chombo ambacho yani kwa niseme asilimia kubwa kwa Wagogo, yani vinapendwa sana.
Mwanafahari, bado tukiendelea na safari yetu katika sanaa na tamaduni mbalimbali za Afrika. Leo tukiendelea kufahamu kuhusiana na zana mbalimbali ambazo zinatumika na makabila ya Tanzania pamoja na nje ya Tanzania, lakini pia kuhusiana na sanaa mbalimbali, namna ambavyo zinawasilisha ujumbe katika jamii.
Huyu mzee unamuona, niseme ukweli kwamba kinyago sio kwamba cha hapa. Hili ni kabila la kusini na Songea. Hawa ni Wangoni. Na historia hii hii unaiona hii, walikuwa wanapigania ile vita, wanasema vita ya Maji Maji. Kwa hiyo ndo walikuwa wanatumia zana kama hizi. Lakini sio ya Dodoma hii. Hii ni silaha mikuki, ina maana wako vitani. Unaona? Kwa mfano mikuki, kuna rungu, kuna mingine kaweka ziada, ina maana ilikuwa ni anaweza akamchoma kwa karibu au akarusha kwa mbali na ikaenda kumpata yule adui. Au kama ni mnyama, alikuwa anaenda mnyama kwa staili hiyo. Hivi ndo vigoda vyetu vya asili. Ndo babu zetu, bibi zetu walikuwa wanavitumia. Sasa hivi tunafanya kuvitafuta tafuta vijijini, tunakuja kuweka kama biashara kwa sababu wazungu wanapenda sana vitu vya asili vya zamani. Vibuyu hivi zamani hizo, ina maana kwa wazazi wetu, ina maana wakati huo bado hatujaletewa vyombo vya wenzetu vya kisasa. Vilikuwa visi ndio vyombo vyetu asili. Tulikuwa tunatumia kuwekea maziwa, kuchotea maji, kuna vingine kinateuliwa, ina maana inaweza kikawekewa labda mboga za kukaushwa na vitu vingine tofauti tofauti vinavyofaa kuingia kwenye vibuyu. Hapa ni safari. Ni safari.